Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea ambacho kinaweza nikawa nakifanya, hicho kitu nitakifanya, lakini sababu ya kufanya hicho kitu ni kwa sababu kimetokana na kuwa Ommy Dimpoz kama brand. Sasa brand ya Ommy Dimpoz ilitokana na nini? Ilitokana na mziki. Kwa mimi mziki lazima ni uheshimu na siwezi kuuchukulia kama nafanya fanya tu. Umeelewa? Na ndio maana na invest hata video inaweza ikawa ni nzuri na nini. It's not kwa sababu ya show off, ni kwa sababu ukiniangalia hata labda unaweza kusema yule Ommy Dimpoz wa zamani ambaye alikuwa serious. Ukiangalia wasanii wa kwanza, pengine ni mimi ndo wa kwanza. Sina uhakika kwenye hilo, lakini inawezekana mimi ndo nikawa msanii wa kwanza kwenda kushoot video SA. Na kipindi hicho imagine wakati na hiyo vision ya kusema okay, location labda nibadilishe kidogo location nini. Nilikuwa sina hela, yani nimetoka kutoa nyimbo ya Nai Nai ambayo ndo nyimbo ya kwanza, bado upati shows sana. Na deni ya kutoa nyimbo ya pili ndo nataka kutoa baadaye. Nakumbuka nikamfuata Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Mm.
Nikamwambia bana blaza bana mfanya lolote. Niipitisha bakuli yani.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka Mheshimiwa Zitto akanilipia ticket mimi Mubenga pamoja na Adam Juma tukaenda South.
Mm.
Umeelewa? Na akanipa na bakshish. Bwana, itakusaidia ukifika kule, umeelewa?
Ehe. Imeisha hiyo.
Na kurudi boom, watu ibane. Nakumbuka video ya baadaye teaser tu yenyewe ilipotoka ikawa inapigwa kama video kutoka watu walikuwa wanaipiga sana.
Eh.
Kwa hiyo ukiangalia mazingira kama hayo ni kwamba tangia zamani style yangu ukiangalia video Ndagushima nimeshoot UK for the first time, msanii wa kwanza kushoot UK. Nimeenda mimi kushoot Ndagushima. Kaangalia kwenye record utaona 8 au 9 years ago. Umeelewa? Kwa hiyo sijaridhika kusema kwamba bwana anafanya kwa kuridhika, no. Nilikuwa pia najipanga kwenye maisha mengine. Kama vile Mungu alinipa mtihani, sauti iliondoka, unategemea ingeondoka moja kwa moja ingekuwaje?
Mm.
Okay, sawa.
Noma sana.
Tuongee kitu kingine kwako.
Ehe.
Kama unavyosema sasa hivi una mambo mengine ambayo unafanya, usitegemee kitu kimoja.
Yes.
Kwa kile ambacho tunakiona sisi nje, Ommy Dimpoz yuko vizuri sana financial, si ndio? Na ni moja kati ya okay, finance
Sisi wa Kongo, sisi kama wa Kongo kaka.
swala la pesa ni
Mkongo anaweza kalala chumba kimoja daily anatia suti.
sawa.
Sisi si unajua sisi Kigoma na Kongo karibu pale. Usitishike sana.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusimamisha muziki pia package ya msanii huwa ni fedha. Ommy Dimpoz una kama unavyosema inawezekana ukawa nazo au uko nazo, lakini pia una connection kubwa sana mpaka sasa jinsi ambavyo umekuwa ukifanya muziki wako. Ukijitambulisha PKP, plani zako ziko vipi sasa hivi? Hauoni kwamba ni right time kwako wewe angalau kuwa na wasanii wengine kumpa backup kurudisha kwenye game?
Yeah, definitely. Kwanza lazima nianze mimi mwenyewe binafsi. Alafu mimi sifanyi vitu kwa kukurupuka, labda kwa sababu fulani anafanya na mimi nifanye. Unapomtoa msanii lazima uinvest kama wewe unavyojiinvestia kwako. Yaani kama wewe unashoot video ya milioni 10, basi jitahidi msanii wako at least umemminyaminya ushoot video ya milioni 8. So unashoot video ya milioni 10, msanii wako video ya 700,000. Alafu unasema umeinvest. Kwa hiyo na sitaki kwamba unaingia kwenye unataka kuchukua vijana wengi. Weza kuanza na msanii mmoja ukaja mwingine, umeelewa? Unafanya kama kurudisha, kwa maana ile kama give back, lakini pia vile vile ni biashara, umeshaelewa? So unapoingia kwenye biashara lazima uingie kwa miguu miwili. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda kufanya kitu mpaka nione kinafanikiwa, ndo najaribu kurukia kitu kingine. Ndio maana nilikuwa nasema hata Bwana Millard anajua hapa, unaona kama mimi nilifungua agency ya matangazo, kwa hiyo I'm a creative director, na watu wanaona, ukiona matangazo mengi mnaweza kuona ya hususan ya kampuni ya GSM, matangazo yote kampuni yangu ndio inafanya. Kwa katika mazingira ya kawaida pale unahitaji kuconcentrate kwanza, usije ukawa unarukia mambo mengi mengi. Lakini sasa kwa sababu vitu vinaanza kwenda sasa, unaweza kusema okay, sasa hivi na nafasi ya kufanya album, kufanya mziki wakati vitu vingine vinaendelea, then itakuja sasa next year tufanye nani, tufanye record label, tuirudishe PKP. Kwa hiyo ni plani zangu kiukweli za mwakani, lakini nitaanza pengine na wasanii wawili Ambao nitamtoa mmoja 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 mmoja, lakini nataka kumtoa kwamba watu wenyewe pia waone investment imefanyika.
Okay. Ulitoa mfano kidogo zamani kwamba ilikuwa ikionekana kama msanii fulani akigundua kwamba mtu kapeleka album kwa Muhindi kule anamwachia kwanza nafasi kwanza, kama anamwachia nafasi kama Professor J alitoa mfano na nani Muhogo sio kwaya. Sasa hivi pia kuna album zimetoka. Harmonize ametoa album yake, Mbosso ameachia EP yake, Songa pia naye ana album, mwingine mtanikumbusha, Nay wa Mitego pia.
Sasa. Nay.
Yeah, ulivyoona hivyo haijakutisha kidogo, haijakufanya urudi nyuma?
Mashabiki wetu ni wale wale, na unajua sasa kitu kimoja, mfano ukifanya kazi kama na hizi record label kubwa,
Mm.
kuna mnakuwa na schedule, kwa maana hata nyimbo inapotoka inabidi uisubmit one month before, ili wao ndo waweze kuiplug kwenye hizo nani, waandae sijui marketing plan, yani wana vitu vingi ambavyo wanaweza kufanya, sababu wao wanaamini kwamba nyimbo hii inaweza kufika mbali.
Yeah. Yeah.
Unajua nyimbo ina mambo ya ajabu sana. Nyimbo ambayo unaitegemea inaweza isifanye vizuri, ile usioitegemea ndio ikafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hizi record label mara nyingi zinakuwa ni kwamba lazima usubmit kitu mapema.
Mm.
Kwa hiyo plani ya albamu yangu kutoka leo sio plani ya leo. Umeelewa? Ni plani kama ya miezi 6. Yaani unawatumia nyimbo zikikamilika, kuna vitu vingine utatuma, baada hapo ndo wanakuuliza sasa, bwana unafikiria album tuitoe lini? Wanaangalia na wewe nafasi yako na watakwambia. Mfano kuna miezi ukichagua, mfano ukasema nataka kutoa album mwezi wa 12. Mwezi wa 12 wanakuambia okay, kuna baadhi ya sehemu tunazotakiwa kufanya promotion, watu wote watakuwa wameenda likizo.
Yeah.
Mfano Spotify, Apple Music ni hizo platform, wale watu ambao wanatumika kwenye promotion na nini na nini, wengi wanakuwa wako likizo. Kwa hiyo utainyima nafasi ya albamu yako ya kuwa promoted, kwa sababu wale wakishachukua kazi kadhaa wanasema hizi ndo tutazipromote, zinaingia kwenye playlist na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna swali? Karibu.
Asante. Naitwa Dylan. Kwanza nikupongeze kwa hiki ambacho unakifanya.
Sawa. Nashukuru sana.
Lakini una mashabiki walio wengi Afrika na unashirikiana na wasanii wengine wakubwa Afrika.
Ndio.
Na mbali na kuwa mashabiki hutamani kupata time ya kumkaribia star wao kupitia shows, pia wanapata nafasi ya kumkaribia kupitia media tour.
Sawa sawa.
Tamani kufahamu kama utafika kule ambako kuna Wakongo, Wanyarwanda, Burundi, ili wapate nafasi ya kusogelea kufahamu zaidi kuhusu muziki.
Ndio, mfano kama Rwanda nimefanya nyimbo na The Ben. So definitely nataka kuanza media tour, na media tour ya kwanza nitaanza ni South Africa, sababu kwenye album kuna wasanii maana ni kama wanne kutoka South Africa. Wanne kutoka South Africa. Kwa hiyo tayari imeshapangwa, na ukiangalia unajua kuna hizi tunaita playlist. Unaweza ukajiuliza kitu kimoja ambacho knowledge na mimi unajua tunaenda tukijifunza kwamba wenzetu wanafanikiwa vipi. Sisi unaweza ukashangaa wenzetu anatoa nyimbo, anaweka posti moja tu, labda my album is out. Nenda kwenye page ya bana utakuta pengine wakati anapromote album yake kaweka posti tatu tu, lakini album iko all over the world. Ni kwa sababu gani? Wanaofanya promotion ndo kama hizi unaona wa Spotify sijui nani nani, wanahakikisha mpaka mwananchi ile nini itamfikia. Sasa mfano mimi kwenye hii nani, kwenye hii album nilivyotoa, kuna nyimbo inaitwa Anaconda ambayo ndo nimefanya na Black Diamond. Anaconda imeingia kwenye playlist za South Africa kama 6-7, na tayari wao wameshaanza kuniulizia interview, who is this artist na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo automatically nimepata interviews na playlist. Kwa hiyo nikienda hata South Africa ni rahisi kuifanya nyimbo kuwa kubwa, kwa sababu hata ukisikiza hata kwa sikio lake ni ina market kwa ajili ya kule, na target ni nini, tupate hizo downloads na nini na nini, kwa sababu wenzetu bado platform zao wanategemea platform nyingi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata kuongea hapa na waandishi charity wanasema inaanzia nyumbani.
Of course.
Isingeanza eti niko media tour South Africa.
Wakati watu wa nyumbani hujaongea nao, lazima upate kwanza support nyumbani ndo uangalie huko kwingine.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumalizana na nyinyi ndugu zangu, tukafanya launch. Baada ya hapo nitafanya media tour South Africa, then nitaenda Congo, sababu ukifanya media, kufanya nyimbo na Fally, nadhani kila mtu ameona amedhihirisha juzi ukubwa wake ni kiasi gani.
Kabisa. Of course.
Umeelewa?
Yeah.
Amejaza watu almost 120,000 kwenye uwanja, tena watu wamelipa VIP $100.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni opportunity. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mtu mmoja Mkongo, nikawa namuuliza hii ngoma yangu na Fally unaionaje? Akaniambia kaka, Fally hata akikohoa tu kwenye hiyo nyimbo inatosha.